Hujambo na karibu sana katika Mizani ya Wiki. Juma hili tutajikita kuangazia ugonjwa wa Ebola, ambapo katika nchi jirani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, takwimu zinaonyesha tayari watu 45 wamekutwa na virusi vya ugonjwa huo. Kati yao 25 tayari wameshafariki. Ijumaa juma hili, shirika la afya duniani WHO lilitarajiwa kutoa taarifa kuhusiana na je, Ebola inayoendelea DRC yafaa kutangazwa janga la dunia, lakini wakaja na majibu na kusema bado haijafikia hatua ya kufanya hivyo. Naitwa Nurdin Selemani, ndiye ambaye ninakualika kuweza kuangazia haya. Studio tumemwalika Dr. Vida Mbaga, yeye ni mtaalamu wa ufuatiliaji wa udhibiti wa magonjwa kutoka Wizara ya Afya. Karibu sana Dokta.
Asante, nashukuru sana.
Naam, lakini pia tunaye Isojik Daniel, yeye ni muuguzi ambaye ni mmoja wa watu ambaye aliwahi kwenda katika mataifa ya Afrika Magharibi wakati ule ambako tunajua Sierra Leone pamoja na Guinea zilikuwa zimepitia katika ugonjwa wa Ebola pamoja na taifa la Liberia. Kwa hiyo pia tutapata uzoefu wake wa namna ambavyo alikwenda kuwahudumia wagonjwa huko, na leo hii tunaye hapa akiwa salama salmin. Karibu sana Isojik.
Asante.
Kwema.
Kwema.
Tuanzie kwako kwanza. Watu wanaposikia Ebola wanaogopa. Ni ugonjwa ambao tumeaminishwa ni miongoni mwa magonjwa hatari mno. Wewe uliamua kwenda kujitoa Tanzania na kwenda katika nchi ambayo ilikumbwa na janga kwa ukubwa wake, zaidi ya watu 1000 walipoteza maisha. Ujasiri huo uliutoa wapi na hatimaye kuamua kwenda kuwahudumia watu ambao wapo kwenye ugonjwa hatari, tunaweza tukasema?
Kwanza ujasiri unaanza na uoga. Kama muuguzi ambaye nilikuwa ninafanya kazi katika hospitali ya wilaya, nilikuwa ninasikia ugonjwa umetoka West Africa, umetoka Afrika Magharibi, umeenda Ulaya, umeenda Marekani, umefika Italy, wahudumu wa afya wakipata ugonjwa wenyewe waliokuwa wanahudumia, wagonjwa wenyewe walipata kuugua. Kwa hiyo nilikuwa ninafikiria ni kwa jinsi gani ambavyo kama huu ugonjwa ungekuja kwetu ungeathiri kiasi gani kuendana na mazingira ambayo sisi tunayafanyia kazi na wagonjwa wetu. Kwa hiyo kutokana na hali hii niliwaza kwamba tunahitaji watu ambao kiukweli watakuwa ni shuhuda walioona ugonjwa wenyewe wakauhudumia, wakarudi wakasema jamani, hiki kitu kinawezekanika, tunaweza tukapigana na ugonjwa huu na tukasaidia. Pamoja na kwamba ina athari, kwamba athari mojawapo ni kwamba ninajua kabisa kwamba nitaugua, ninaweza nikafa, lakini unaangalia kwa viapo vyetu wahudumu wa afya, madaktari na wauguzi na wahudumu wengine wa afya, tuna viapo vya kuhudumia wagonjwa wetu hata katika hali yoyote. Ikibidi nikasaidia kuokoa maisha ya watu watatu na mimi nikafa, basi maisha yangu yana thamani kubwa zaidi. Na kwa mhudumu yeyote wa afya hakuna jambo linafurahisha sana kama kuona kwamba nimemsaidia mgonjwa akapona. Hiyo ni satisfaction ya hali ya juu sana kuliko hata mshahara ninaoupata. Kiukweli inaanzia kwenye kuogopa kwamba ugonjwa ukija, nani atatufundisha, nani atatuambia huu ugonjwa ukoje? Haujawahi kutokea kwetu. Je, ukitokea kwetu kuna mtu ambaye yuko tayari? Niko tayari. Kwa hiyo haikuwa jambo rahisi, inabidi kuwa tayari. Ndio.
Dr. Vida, turudi, hebu tuambie kwanza huu ugonjwa wenyewe, tunaambiwa ni ugonjwa hatari.
Ndiyo, ndiyo,
Dalili zake nyingine ni kama magonjwa mengine ya kawaida.
ndiyo.
Ni ugonjwa namna gani kwa ufupi?
Huu ni ugonjwa ambao unasababishwa na virusi. Virusi vinaitwa Ebola. Na viliitwa Ebola baada ya kugundulika katika mto Ebola huko Kongo. Na ni mojawapo ya virusi ambavyo vinaleta homa pamoja na mara nyingine kuvuja damu. Kwa hiyo Iko katika kundi ambalo tunaita ni viral hemorrhagic fevers, ambalo kuna magonjwa mengine tena yanayosababishwa na virusi, ambayo dalili yake kubwa kabisa ni homa, homa kali ya ghafla. Na kama tunavyojua magonjwa mengi yana homa, yanasababishwa homa. Kwa hiyo homa kali ghafla, alafu dalili nyingine ambazo tunasema haziko specific, ziko kwa mfano kutapika, kuumwa kichwa, kuumwa mgongo, kuumwa misuli, mara nyingine inakuwa hata kuharisha, na unaweza ukawa mkali sana kiasi kwamba tuna viungo system nyingine zinakuwa kama zinakufa, zinashindwa kufanya kazi, kwa mfano figo, hata mpaka kwenye moyo. Ni dalili ambazo ukiangalia hizi dalili ni dalili ambazo hata mgonjwa wa malaria anaweza akawa nazo. Ukiangalia magonjwa mengine, denge hivyo hivyo anaweza akawa nayo. Na zaidi ya hizo dalili, mgonjwa anaweza kupata kuvuja damu kwenye sehemu mbalimbali za mwili, kama sehemu za macho, masikio, pua, sehemu za haja kubwa, sehemu za haja ndogo. Yaani mgonjwa alimradi anakuwa anapata damu, lakini sio kila mgonjwa au sio aina zote zinasababisha kuvuja damu. Kwa hiyo kupata ugonjwa huu ili useme ninao, sio lazima usubiri kuvuja damu.
Okay.
Unaweza ukapata hizo dalili, na ni vigumu kama hujafika kwenye kituo cha kutolea huduma kuweza kutofautisha, je, hii ni Ebola, hii ni Marburg, hii ni dengue, hii katika magonjwa haya ambayo yanasababisha hata malaria yenyewe. Kwa hiyo kikubwa ni mtu akipata dalili zinazofanana na hizo aweze kwenda kwenye kituo cha afya. Ila sasa tunafikiria zaidi upande wa Ebola au Marburg au hata dengue kufuatana na kama kuna tishio kwa wakati huo. Kwa mfano sasa hivi kukiwa na tishio hilo katika nchi ya huku Kongo, wasafiri ambao wanatoka huko, kwa mfano leo akitokea mtu ambaye ametoka huko, inabidi tumwangalie kama ana hizo dalili, au mtu ambaye amekuwa karibu na mgonjwa ambaye amekuwa pia na dalili hizo, au tukipata kundi tunaita cluster, kundi la mmoja au wawili ambao wameugua dalili zinazofanana fanana, zinaonyesha kuna kitu kinaambukizana, kuna kitu cha uambukizo kinaingia hapa. Ndio ile uwezekano wa kusema kwamba hii haiwezekani kwamba hata ni kutoka tu na damu puani kama ambavyo mtu anaweza akaumwa kichwa au magonjwa mengine. Tunaonekana kwamba kuna uambukizo fulani unaosababisha hao watu wanaambukizana. Kwa hiyo cha maana ni kwamba tunafanya ufuatiliaji hasa kwa watu wanaosafiri kutoka sehemu hizo, na pia hata mtu akimhudumia mtu au mtu amekaa karibu na mtu. Kukaa karibu huwa tunasema ni kama mita moja, kama mimi nilivyo hapa na mwenzangu tayari tuko karibu, ndio uwezekano wa kuambukizana.
Okay. Dokta, umesema huu ni ugonjwa ambao unaambukizwa kwa virusi na virusi vilianzia huko Kongo ambako ni kama chimbuko la ugonjwa wenyewe.
Ndio, ndio, ndio.
Kwa watu wa maeneo mengine wanawezaje kuupata ugonjwa? Mathalan labda wakati ule kule Afrika Magharibi na ikawa ni taharuki kubwa. Kwa Kongo, sababu nyingi mara nyingi wanasema ni kula wale nyani na hata yale mazingira ya kwenda kuzika wafu, zile tamaduni zetu zimesababisha kusambaa kwa kasi zaidi.
Ndio.
Kwa watu wengine inakuwaje?
Yeah. Ugonjwa kama ambavyo inajulikana ni kwamba unasababishwa na wanyama ambao wako msituni, na mara nyingi kwa mfano huko Kongo ni sehemu zile za vijijini ambazo ziko karibu na misitu misitu, ni sehemu ambazo ziko wanasema zimejitenga fulani. Lakini sasa kutokana na siku hizi kwamba kusafiri na mwingiliano wa watu umekuwa ni mkubwa sana. Kwa hiyo kama kwenye kisehemu fulani amepata mtu kwa sababu ya ile kusafiri, unashtukia within siku moja tu ameshasafiri, ameshafika Tanzania, ameshafika China na sehemu nyingi nyingi. Kwa hiyo ugonjwa unasambaa kwa haraka sana, hasa kupitia watu wasafiri. Ndio kinachosababisha watu wanapata. Sasa inakuwa hatari zaidi ugonjwa ukifika kwenye miji, sehemu ambayo ina watu wengi. Mfano Kule West Africa miaka michache iliyopita, ugonjwa ulisambaa sana kwa haraka kwa sababu ugonjwa ulikuwa kwenye miji ambayo kuna watu, alafu kwenye karibu pia na mipaka ambayo kuna miji iko karibu karibu. Kwa ugonjwa wa huku Kongo, kwa ule kipindi kilichopita kulikuwa ulitokea kwenye sehemu ambayo ni msituni zaidi, ni imejitenga mbali.
Kongo.
Kwa hiyo ugonjwa riski ya kusafiri, ya kusambaa ilikuwa ni ndogo kwa sababu pia hakukuwa na movement nyingi za watu, mwingiliano wa watu kutoka kule kwenda sehemu nyingine. Lakini kwa sasa hivi imekuwa karibu zaidi na mji ambao mwingiliano wa watu kwenda na kurudi kutoka kwenye ule mji ni mkubwa kuliko kwa kipindi kile kilichopita. Kwa hiyo uwezekano wa kusambaa umekuwa mkubwa zaidi kidogo kwa Kongo kulinganisha na ule uliopita. Kwa hiyo tuseme kwa kifupi ni kwamba kusafiri kwa watu, biashara ndio inayosababisha ugonjwa unasambaa kwa haraka.
Okay.
Ndio.
Isojik, hebu turudishe tena Guinea kidogo. Hali ilivyokuwa baada ya kufika pale na mnakutana na hao wagonjwa. Nakumbuka wakati ule tayari kuna muuguzi mmoja ambaye alienda kule Marekani akakutwa na hayo maradhi, ikawa ni taharuki hata Marekani kwenyewe akamwekea karantini. Mlipofika hali ilikuwaje na ulikuwa na mawazo yepi hasa, licha kwamba umesema moja ya matamanio makubwa ya muuguzi ni kuhakikisha kwamba mgonjwa wako anakuwa salama?
Kwanza sikuenda Guinea, nilikwenda Sierra Leone.
Sierra Leone, ya.
Baada ya hapo nilikwenda Liberia.
Liberia.
Kwanza ninashukuru kwa shirika ambalo nilikuwa ninakwenda nalo, walihakikisha kwamba wametuandaa vizuri. Wametuandaa kwa mafunzo kwanza kabla ya kutoka nchini kwako na kukuandaa kisaikolojia kwamba utakwenda kukutana na hiki na hiki na hiki na uwezekano wa wewe kupata maambukizi ni mkubwa kiasi gani. Na tulipofika ni kwamba bahati nzuri walikuwa wanakuambia kabisa kwamba anytime unaweza ukakataa kwamba mimi bwana kweli nilikubali na mmeshajiandaa, lakini sasa mimi nimefanya nini? Ninafikiri sitaenda. Au hata kama umefika ukafika ukakuta hali ni mbaya, basi unaruhusiwa pia kusema nini, mimi siwezi kuendelea. Kwa hiyo walikupa huo uhuru na wanakuandaa kisaikolojia. Na nilipofika siku ya kwanza, ninakumbuka tulipokelewa tu na habari mbaya kwamba kulikuwa na daktari ambaye alikuwa anafanya kazi katika kituo kile kile ambacho nilikuwa ninakwenda kuhudumia, aliyekuwa anatoka Cuba, amepata ugonjwa na alikuwa aondolewe siku hiyo asubuhi kwenda kutibiwa nje ya nchi. Kwa haikuwa habari njema, na kiukweli tuliogopa wote tuliofika. Tulikuwa kama watu 13 na tulikuwa tunakwenda kwenye kituo kipya ambacho nilifika tarehe 16 na kituo kilikuwa kimefunguliwa tarehe 5 mwezi wa 11. Nikiangalia katika grupu tulilokuwa nalo, nilikuwa Mtanzania peke yangu, nilikuwa mweusi peke yangu, wenzangu wote walikuwa weupe. Nikasema sasa mimi nikikata tamaa, nikasema narudi nyumbani, nitasema nini? Itakuwa ni aibu zaidi. Nikasema hapana, ninaamini Mungu atanipigania kwa sababu anajua nia yangu ndani ya moyo wangu. Kwa hiyo nikajipa moyo na nikasema nitaendelea na safari mpaka nimuone, mpaka nimguse huyo mgonjwa, mpaka nimhudumie, ikiwezekana apone, akifa basi, lakini nimeenda na nimehudumia.
Ulihudumia wagonjwa wangapi katika nchi ya Liberia pamoja na Sierra Leone?
Kwa Sierra Leone nilihudumia wagonjwa yapata 302 mpaka siku ninaondoka. Ina maana kwamba tokea tumeanza, kituo kimeanza tarehe 5, ingawa mimi nilifika tarehe 6 kwa sababu walikuwa wana display namba ya wagonjwa ambao tumewafikia kwa wakati ule. Na hao walikuwa tayari wameshathibitika kwamba wana Ebola. Kwa sababu kituo chetu kwa mwanzoni kilikuwa kinapokea waliothibitika, sio waliokuwa wanadhaniwa. Kulikuwa na shirika lingine lilikuwa linahudumia wanaodhaniwa, wanachukuliwa vipimo, wakishachukuliwa vipimo tumepata sasa, tunajua huyu ana Ebola, basi Watapiga kwenye kituo chetu kuuliza kama tuna vitanda, kwa sababu lazima wajue kama tuna uwezo wa kupokea, maana wagonjwa walikuwa wengi sana. Tutajibu, tutasema tuna vitanda, tuko tayari kupokea, basi tunaletewa mgonjwa, tunapokea. Sometimes tulikuwa tunapokea tayari mtu ameshafariki. Kwa hiyo badala ya kumpitisha wodini utampeleka ataenda mochwari moja kwa moja. Na kwa sababu tulikuwa tunapokea wagonjwa ambao tayari wameshathibitika wana ugonjwa, tulikuwa tunaletewa mgonjwa tayari ameshafika hali ya mwisho na hakuna cha zaidi ambacho unaweza kukifanya. Hicho kilikuwa kinaumiza sana. Kilikuwa kinaumiza sana wahudumu wa afya, kwa sababu asilimia kubwa ya wagonjwa ambao utawapokea watafariki. Kwa hiyo baadaye tukaomba kwamba jamani, tunaomba na sisi mtupatie hata wale ambao hawajafanya nini, hawajathibitika, sisi tuwapime, tuwapokee ili waje angalau wakiwa katika hali ambayo bado ugonjwa haujashika kasi sana. Ndipo hapo sasa tulipoanza kupokea wagonjwa ambao bado suspected ama wale waliokuwa wanadhaniwa pamoja waliokuwa wameshathibitika, ndio namba yetu ya wagonjwa waliokuwa wanapona ikaanza kuongezeka. Ukimhudumia mgonjwa akiwa katika dalili za awali, uwezekano wa kupona unakuwa ni mkubwa, japo kuna wakati ambapo unaweza ukampokea mgonjwa amekuja tu ana homa na kichwa kinamuuma peke yake, hajaanza kutapika, akabadilika vile vile. Kwa hiyo ilikuwa ni kama tunacheza karata.
Okay. Nyi wenyewe mlipewa tahadhari gani? Kuna dawa labda ukiachana tuna yale mavazi ambayo mlikuwa mnavaa?
Hapana, hatukupewa dawa kabisa. Tulipewa mafunzo na tulikazaniwa kwamba tuwe waangalifu wa hali ya juu. Kwa hiyo kitu tunaita kuchukua tahadhari. Tulikuwa tunachukua tahadhari kubwa sana, na uzuri ni kwamba uingie wodini peke yako. Utaingia lazima mwende wawili wawili. Kila mtu ukienda lazima uwe na mwenzako. Hata kama mtaenda watu watatu, lazima muwe wawili wawili, kwa ajili ya kusaidiana, kwa ajili ya kumwambia bwana, wewe naona jasho limekutoka sana, basi tutoke. Lazima mtoke ili mwenzako akidondoka au akipata ajali unaweza ukamsaidia. Kwa sababu sometimes wagonjwa akifika hali ya ile hali ya mbali anaanza kuchanganyikiwa. Mgonjwa anaweza akakukamata, akakupiga au akakudhuru. Kwa hiyo mkiwa wawili basi mnaweza kusaidiana. Kwa hiyo hiyo pia ilitusaidia sana.
Okay. Dr. Vida, turudi.
Ndio.
Sajoki ametupitisha katika hiyo hali ilivyo.
Ndio.
Tanzania tunachukua hatua gani mpaka sasa hivi? Kwa sababu wizara ishatangaza tu baadhi ya mikoa ile ambayo ipo pembezoni kuanza hizo shughuli, lakini nimeona pia uwanja wa ndege wa Kia na wenyewe wameanza tahadhari ikiwemo kupima na vile vifaa, kama una joto kali unawekwa ili kuanza kuangaziwa.
Ndio.
Tunajidhibiti vipi? Kwa sababu hawa ni majirani zetu na wengine tumekuwa tukiishi nao wanakwenda huko na kurudi.
Ni kweli kabisa. Tanzania tumeanza kujiandaa tangu muda mrefu, na tuna mpango mkakati ambao unatoa mwongozo jinsi ambavyo tutapambana, tutazuia na kudhibiti ugonjwa hata kama ukitokea usiweze kusambaa. Kwa hiyo huo mpango upo na uko katika ngazi mbalimbali. Kwa ngazi ya taifa kuna mpango, kwa ngazi ya mkoa kuna mpango, na pia halmashauri zimeweka mipango yake. Ndani ya huu mpango kuna, na pia tuna kitu kingine tena tunaita mpango wa usalama wa afya, Global Health Security Action Plan. Huu mpango tuliutengeneza baada ya kujipima. Kuna kitu tuliita Joint External Examination Evaluation. Tulijipima uwezo wetu, kila nchi ilijipima. Tanzania tulikuwa wa kwanza kujipima katika dunia. Tukajipima tuone uwezo wetu wa kupambana na majanga ukoje. Kutokana na pale tukaweza kupata mapungufu sehemu ambazo tunahitaji kufanyia kazi, na ndio tukatoka na huo mpango. Kwa hiyo huo mpango unaainisha maeneo ambayo ya kazi ambayo yanatakiwa yafanyiwe kazi ili tuwe tayari. Na ndani ya huo mpango kuna vipengele mbalimbali. Hivyo vipengele kuna, tuseme tumeunda kikosi kazi. Huwa kuna kikosi kazi. Kikosi kazi, kuna kikosi kazi ngazi ya taifa, kikosi kazi ngazi ya mkoa na halmashauri vile vile. Hiki kikosi kazi huwa kina kamati mbalimbali. Kwanza kuna kamati ya uratibu, alafu kuna kamati ya ufuatiliaji, Kuna kamati ya matibabu na kuzuia maambukizi. Kuna kamati za logistics ambayo ni vifaa nini. Kuna kamati za utambuzi wa maabara, na hizo ndio kamati. Sasa kwa mwaka huu tuseme kwa kipindi hizo kamati zimekuwa zinafanya kazi. Kwa kipindi hiki kikosi kazi kimeshakutana tayari kule mapema tu tulivyosikia, na tukafanya tathmini kwa kufanya kwa njia mbili. Njia ya kwanza tulitumia kitu kinaitwa Ebola Preparedness Checklist, ambayo ni kama guidance ambayo imetolewa na Shirika la Afya Duniani. Lile inatoa mwongozo kwamba ili uwe tayari kuweza kudhibiti Ebola unahitaji 1, 2, 3 kwa kila kamati. Kwa hiyo tulipitia vipengele, kila kipengele ili kujipima kwamba tuna hapa tumekamilika, hapa hatujakamilika. Kwa hiyo tukaweza kutambua ni maeneo yapi ambayo tunahitaji kufanyiwa kazi. Kingine ambacho tulikifanya, tulifanya zoezi. Ni kama tunaigiza, lakini tulifanyia sio tuna field na mezani, tabletop simulation.
Okay.
Kwa hiyo tukaigiza kama leo ugonjwa ingekuwepo hivi tungefanyaje. Kwa hiyo kujaribu sasa kuangalia ule mpango wetu tuliojipangia tumeweza. Kwa hiyo tukaweza kufanya hiyo simulation, tuliifanya Jumatatu iliyopita, na tukaweza kuainisha maeneo ambayo tunahitaji kufanyia kazi.
Okay.
Lakini ni kitu gani sasa ambacho maeneo ambayo yameshafanywa kazi? Kwanza tulitoa taarifa kwa mikoa na wilaya na halmashauri ziweze kujiandaa na ziweze kuactivate, kuzikumbusha zile kamati zao ziweze kukaa tayari. Na pia kuangalia mambo ambayo ya kuangalia ni pamoja na sehemu za kuweka wagonjwa. Sehemu za kuweka wagonjwa, isolation places. Kwa sasa hivi hapa Dar es Salaam tuna ile isolation place yetu ambayo ni iko Temeke, ipo tayari kupata wagonjwa.
Temeke.
Lakini kwa mikoa tumeiagiza kwamba unajua wagonjwa wa Ebola hawatakiwi kusafirishwa sana. Kwa hiyo wanatakiwa watibiwe huko huko walipo. Kwa hiyo halmashauri tumeziagiza kwamba ziwe na sehemu, zitenge sehemu hizo, na pia waweke standby, watahadhari ya mahema. Kwa sababu leo unaweza ukatenga sehemu hapa mjini, ugonjwa ukatokea kijiji fulani. Kwa hiyo kuwe na hizo mobile isolation ambazo mnaweza mkaenda mkaweka tu chapchapu, mkaweka vifaa.
Okay.
Kitu kingine, vifaa kinga viko tayari, viko kwenye, vimesambazwa kwenye store yetu ya madawa MSD. Kwa hiyo wakati wowote zikihitajika tu kwenye hizo zone zinafanywa kazi. Nyingine ni kwenye vituo vya mipakani. Vituo vya mipakani vimewekwa tayari, zile skana zinaendelea kufanya kazi na wasafiri wanakuwa wanaangaliwa. Wale ambao wanatokea sehemu ambazo ni za riski wanachukuliwa details zao, wanachukuliwa adresi zao kwa undani na pia wanafuatiliwa. Kama mtu kuna kitu tunaita high risk, anaasesiwa. Kama ametoka karibu na kule na alikaa karibu na mgonjwa, huyo sasa anafuatiliwa kuona kama anapata dalili. Tunawafuatilia kwa siku 21.
Oh.
Kila siku anapigiwa simu kuulizwa unaendeleaje, umepata hiki hapana, una homa hapana, nina hiki hapana. Baada ya siku 21 tunaona wako salama. Na pia tumejipanga kabisa kwa ajili ya mafunzo. Tunataka kuwakumbusha wafanyakazi wetu, watumishi wetu mafunzo. Kuna mafunzo ya aina nyingi. Kuna mafunzo tunaita ya contact tracing, yani kuwafuatilia wale ambao wamekuwa karibu na wagonjwa. Kama akitokea mgonjwa mmoja leo, anatakiwa afuatiliwe. Wale wote ambao wamekuwa karibu naye, wote wawekwe mahali pamoja, waangaliwe kama wataweza kupata ugonjwa ili wasisambaze zaidi.
Okay.
Pia watumishi ambao watakuwa wanaendelea kuona wagonjwa, kuhudumia wagonjwa, na hasa jinsi ya kujikinga. Hasa kikubwa ni hicho, kwa sababu tuliona kule Afrika ya Magharibi watumishi wengi, asilimia kubwa ya watumishi wengi walikufa.
Magharibi.
Sasa tusingependa watumishi wapate hiyo kwa sababu ya kutokujua.
Na hapa itokee hiyo. Kwa maneno machache, Dr.
Ndio.
Vida, wakati wetu unatukimbia.
Ndio.
Tanzania bado tupo salama dhidi ya Ebola?
Tanzania bado tupo salama, hakuna mgonjwa yeyote ambaye amekuwa na hivyo. Kwa hiyo mipaka yetu tumeiweka imara ili akitokea mgonjwa yoyote au ametoka huko tuweze kum identify mapema.
Okay.
Hii mipaka ilitusaidia sana. Kwa mfano wakati ule wa mafua yaliyoitwa ya nguruwe, mgonjwa wa kwanza kuingia hapa nchini alipatikana pale hapa Dar es Salaam, Uwanja wa Julius K. Nyerere. Ndipo alipo tulimpata pale pale mapema kabla hajaingia huku akasambaza.
Kwa hiyo okay. Isojik, tumalizie. Umepata hiyo elimu kwa upana wake. Wauguzi wenzio wamejifunza nini kutoka kwako ambaye ulikuwepo Sierra Leone na Liberia ambako hali ilikuwa ni nzito zaidi?
Kwanza niliporudi katika hospitali yangu, nilifanya mafunzo ya Ebola ni kitu gani, mgonjwa wa Ebola akitokea, tunaweza tukafanya nini na vitu kama hivyo. Lakini pia ninaendelea pale ninapohitajika, ninakuwa tayari. Lakini katika kazi zetu za kila siku, katika sehemu yangu ya kazi, ninakuwa macho sana kuangalia kama tunachukua tahadhari, sio kwa ajili ya Ebola tu, kwa ajili hata ya magonjwa mengine ambayo yanaambukiza. Na kiukweli kwa wale ambao huwa nawasimamia wanajua ni mkali sana kwenye hilo swala. Umemhudumia mgonjwa au kabla hujamhudumia mgonjwa hujanawa hata mikono, labda umemgusa, anajua nitakuwa mkali. Na huwa ninalisimamia hilo swala sana. Ninasisitiza sana kwenye masuala ya kuvaa vifaa vya kujikinga na kuvitumia vizuri, hilo ni swala lingine. Lakini pia ninafanya kazi katika vyuo vya wauguzi. Kwa hiyo nafuatilia wanafunzi wetu sana. Mara nyingi nitapita kuangalia wanafunzi wanafanya nini na ninawasisitiza sana kwa sababu niliyoyaona nisingependa yatokee hapa.
Naam, ni maneno ya Isojik Daniel ambaye anatumalizia mizani ya wiki kwa siku hii ya leo. Ni muuguzi ambaye alikwenda katika nchi ya Sierra Leone na Liberia wakati ule ambako janga la Ebola lilikuwa ni kubwa mno. Ametueleza ujuzi wake na namna ambavyo ameweza kusaidia basi kwa wengine kuweza kutambua hasa katika magonjwa ya kuambukiza ukiachana na Ebola tu. Lakini pia nimekuwa naye Dr. Vida Mbaga. Yeye ni mtaalamu wa ufuatiliaji na udhibiti wa magonjwa kutoka Wizara ya Afya hapa nchini Tanzania. Niwashukuru sana kuungana nami hii leo kwenye Mizani ya Wiki.
Asante, nashukuru sana.
Naitwa Nurdin Selemani. Tumekuwa sote katika Mizani ya Wiki juma hili. Mwandaaji ni Jamal Hashim. Ndio nafikia ukomo na nikutakie tu Ramadhan makuburi kwako wewe ambaye unaendelea na funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa heri kwa leo.